Na kwenye makala yetu maarufu ya kila siku ya Jumapili ya Mwanamke Ngangari, tunamwangazia mwanamke mmoja ambaye licha ya kuzaliwa na ulemavu aliacha kazi yake ya kuwa mtangazaji wa redio ili asaidie pakubwa katika kuendeleza kazi ya kuwalea watoto walemavu. Elvis Kosgei alimtembelea Ann Njeri katika eneo la Ruai na kutuandalia makala yafuatayo.
Naam, nipo katika kituo cha watoto walemavu katika eneo la Ruai, kaunti ya Nairobi. Nimekumbana tu na mwanamke huyu ambaye anasaidia pakubwa katika kufanikisha maisha ama mustakabali wa watoto walemavu katika eneo hili.
Shirika ama nyumba hii inaitwa Compassionate Hands for the Disabled Foundation. Ni shirika ambalo linawasaidia watoto walemavu, pengine wengine wametengwa na jamii ama wamefiwa na wazazi wao na wakakosa mtu ambaye anaweza washikilia. Nilizaliwa nikiwa binti aliye na ulemavu, kwa kimombo wanaita physical disability, na nikiwa mdogo ilikuwa ni ngumu sana kujisaidia, maana sikuwa naweza kutembea. Mr. Samuel, Mungu alikuita mara ngapi? Nimeenda kuanzisha nyumba ya watoto walemavu, maana lazima uwe na mwito na subira na umungu ndani yako.
Mbali na kuwa mlezi wa watoto hawa, Ann Njeri amechukua fursa ya kuwapa watoto hawa ujuzi ambao utafaidi pakubwa katika siku za usoni.
Unapata kama hii wanaita table mat, unaweza wekelea meza yako ukikunywa chai, na huo mtoto lazima akuwe ni mtoto ambaye ako willing kusoma, kwa sababu hata mimi siwezi kufanya hii, wewe huwezi fanya hii, juu ni kazi ambayo inagharimu muda.
Je, kuna baadhi ya changamoto labda unakumbana nazo?
Nchi ya Kenya naweza sema bado katika mtazamo wa watu walemavu bado uko chini. Kuna ile hali ya kuwatenga, maana wako, yani stigma and discrimination.
Yale maradhi ambayo yalikuwa yamekumba ukiwa mtotoni, je, unaendeleza matibabu hivi sasa?
Ukiangalia tunaona kuna kidogo, utaelewa kuna shida kidogo, muscle wasting. So hata mimi nafaa kuwa katika therapy ndio niweze kumaintain huu mkono usikue mnyonge ama usikose nguvu. Kuna wengi ambao hawakuwa wanatembea, hata unaona hapo kupitia mazoezi wameweza kutembea. Na yeah, ukiona mtu ambaye ana smile, that is the greatest achievement I think. Na ni at least so far nimeweza kusaidia pia jamii hata ya hapa kuelewa kwamba hawa watoto ni watoto kama wale wengine wako kwa manyumba zao, na ukimpatia nafasi anaweza kuwa bora zaidi.
Ni mwanamke ambaye amejitolea pakubwa ili kubadilisha mustakabali wa watoto walemavu. Licha ya kuasi taaluma ya utangazaji, ana matumaini makubwa kuwa atabadilisha maisha yao pakubwa. Elvis Kosgei kwenye makala ya Mwanamke Ngangari katika eneo la Ruai, kaunti ya Nairobi.
Naam, shukran sana mwenzangu Elvis Kosgei kwa taarifa hiyo. Ann Njeri, hongera kwa kuendelea kazi hiyo hiyo ya kuwalea watoto ambao hawakubahatika katika jamii. Mtazamaji.